Swali la mwisho.
Swali la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwanza maelezo yako ya mwanzo yamenikosha kiukweli kuhusiana na masala ya kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu.
Naam.
Na sisi Waislamu nadhani hakuna ubaya kusherehekea vitu ambavyo havitomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala havitopotosha jamii yetu.
Naam.
Swali langu linakuja, kuna masala mengi ambayo sisi Waislamu tunakuwa tunayafanya ama kusherehekea, lakini baadhi yake tunaambiwa ni bidaa. Ukigusa hichi bidaa, ukigusa hichi unaambiwa bidaa. Lakini hapo hapo tunaambiwa ukisherehekea kwa sababu kumwasi Mwenyezi Mungu wala hutojipotosha jamii, basi inafaa. Tunataka tuambie, je, vitu gani ukivifanya inakuwa ni bidaa ambavyo tuseme vitamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutuondosha katika imani yetu, na ni vitu gani ambavyo ukivifanya si bidaa, yani ni bidaa lakini haimtoi mtu kwenye Uislamu.
Alhamdulillah, katika bid'a watu wanafanya siku hizi ambayo Mungu hakubali au haridhiki subhanahu wa ta'ala, watu wanafanya birthday watoto wao, wanaleta mshumaa, wanakuja kina mama, yani kama wanakupiga picha na kuletea wasema hao sio Waislamu, yani jinsi umevaa, na wanasema kama wanasema wazungu, wanasema kama wao, ile nyimbo yao. Hii ni bid'a. Siku wewe umezaliwa wewe unataka kumshukuru Mungu amekuleta duniani. Mtume amesherehekea siku amezaliwa yeye, kafanyeje? Kafunga. Wewe funga kama au fanya sadaka, chukua sadaka mpaka yatima, sema Mungu, mimi leo nimezaliwa duniani, leo mshafikisha miaka 40, 50, 30, 20, na kushukuru hivi, natoa sadaka na mfurahisha yatima. Wewe na Mola wako. Sheria hakatazi, maana hii sio ibada, ni ada, lakini una act kama wao. Hapa inaingia katika man shabaha biqaumin fahuwa minhum. Waislamu wengine wana act kwa harusi yao kama hawa kafiri. Siku mwanamke anakuja msikitini amefunika, siku harusi huwezi kuamini ile ile ambayo inakuja msikitini, yuko ovyo kabisa. Mko anachora hena kwa kifua, sio sehemu gani, kwa tumbo. Sasa tumbo na hena inahusiana nini? Hena yuko mkononi na mguu. Ndio nini hivi? Hii ambayo mtu ana maasi Mola, hii bid'a ambaye Mungu apenda maasi hiyo. Na bid'a nyingine kubwa kabisa ni kufuru kabisa, bid'a ya kumtukana sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii bid'a ilikuwa ipo, hii ni kufuru. Mtu anatukana sahaba ya Mtume ni kufuru. Lakini mimi maksudi yangu ilikuwa Sheikh Isa anamwambia huyu mtu anasherehekea mwaka mpya wa Uislamu, anaamini anafanya ibada au anafurahi tu? Nia yake nini? Anafanya ibada, anafurahi. Tofauti nia na Eid al-Fitr na maana yake anapata thawabu, anadhihirisha nembo ya Uislamu. Sasa ibada kufuru ni bid'a kufuru, ndugu yangu, ni huyu kumtukana sahaba. Bid'a kufuru ambaye wakati una shida unamwomba mtu ambaye sio Mungu, yote bid'a kufria. Kama mtu anaamini na anajua haki hataki, huyo kafir. Lakini kama mtu hajui, mjinga, hatukufurishi. Laana sio kila mtu amefanya kufuru atakuwa kafiri. Sheria ina mipango. Mtu kafanya kitu kwa ujinga hajui. Lakini naona ndugu yangu kama anapita pembeni anataka mimi nitaje maulidi, nishamhisi. Lakini mimi tamba kusherehekea siku mazaliwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara nyingi narudia rudia, wala sisemi kumgoba fulani kumridhisha fulani. Nasema majisi na maamini. Mtume hajasherekea kwa namna tunasherekea sisi na wasahaba na tabi'in na madhehebu nne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad Hanbal, wakati karne tatu bora hawajafanya wala hawajui kitu. Ni bid'a, bid'a ndio. Hakuna mtu anasema sunna. Makawa utasema sunna, Mtume kafanya wapi?
Hata watu wanasherehekea maulidi wanajua maulidi ni bid'a, lakini wanakuambia bid'a hasana, bid'a nzuri. Baada ya kutokea hii, baada ya karni bora imeondoka, yuko watu umeleta hii kusherehekea siku Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Na ilikuwa serikali wakati ile inatawala Misri, wao wamejiita wanaitwa Al-Fatimiyun, yani kizazi ya Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha. Yani ikhtisari hawa washarifu walikuwa sio washarifu, wanadai jina washarifu, sio kizazi ya Mtume, anaitwa Al-Ubaidiyun, walikuwa Shia, mtawala Misri. Wao wameleta maulidi kusherehekea sita. Kwanza maulidi ya siku amezaliwa Mtume, siku amezaliwa Ali, siku amezaliwa Fatima, siku amezaliwa Hasan, siku Hasan Hussein, na siku amezaliwa mfalme wao. Mwaka yote ni wanatoa halwa, wanagawa. Wao wameleta. Sasa ulama wakati ile yupo ulama zetu wakubwa wamekaa A na B. A wanasema hii bid'a mbaya, B anasema bid'a nzuri. Ulama zetu sisi tunaamini, sio maelezo vizuri. Na hao kwambia maulidi haifai, mwambia Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, hakuna mtu amjui huyu Sheikh, anaitwa Amir Mu'minin fi al-Hadith, anakubali maulidi bid'a hasana. Kama watu wanasoma sira Mtume, kumsalia Mtume, kugawa chakula, anasema hamna shida. Na Imam Suyuti ni hafidh huyu, anakubali bid'a nzuri. Wengine Fakihani, Ibn Taymiyyah, wengine wanasema bid'a mbaya. Sijui umeelewa kitu bana, amekuja wakati Mtume hayupo na Mtume hajasherekea namna ambayo tunasherekea, Mtume kafunga. Lakini baada ya midhihiri kitu, ulama zetu wote tunategemea, wote tunampenda, tunasema wote hao kwetu hawa wamekhtalafiana kama macho mbili kwa kichwa. Huwezi kupenda macho hii unachukia huyu, mimi sipendi hii, huwezi kusema. Wote hao ulama zetu tunampenda, lakini wenyewe wamekhtalafiana masala hii, bid'a nzuri, bid'a mbaya. Lakini swali kila siku mimi nauliza, sibati jibu mpaka sasa hivi, na jibu na kuacheni nyinyi kule kule na nyumbani ujiulize wewe, ujijibu mwenyewe kule kule na Mola wako. Hao wamekhtalafiana mpaka wameandikishana kitabu, bid'a mbaya, hapana, bid'a nzuri. Lakini katika kufanya baina yao radi, sijaona mmoja anamkufurisha nyingine, sijaona mmoja anamtukana nyingine, sijaona mmoja anasema wewe ukubali kusherekea maulidi, wewe hupendi Mtume, wewe Wahabi, wewe nini, hajasema, sijaona. Na hao upande wa pili ambao anaona bid'a mbaya, sisema sema ni kafiri, ni mushrikina, ni unaingia motoni, sijaona. Sasa kwa nini sisi uwe kama wao? Kwa nini tunakufurishana? Kwa nini tunambana sisi jina mbaya? Waislamu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa wote, wewe tariqa, wewe Ahlus Sunna wal Jamaa, mita Ansar Sunna, mita Msalafu, mita yote, sisi wote Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa nini tunambana jina mbaya? Na hao kwambia mawahabi. Kwanza hakuna madhhab niita Wahabi. Wahabi Muhammad bin Abdul Wahhab kafa juzi, yuko Saudia kafa, na hakuna madhhab inaitwa Wahabi. Na usema Wahabi, na jina hii ametoa Kiingereza. Na wewe ajabu Muislamu unatumia jina ametoa wakafiri kwa ndugu zako Waislamu, hata kama hao unaona amekuudhi, wasema wapi? Na hao wengine wasema makhurafi. Sasa solution tabata Waislamu itapatikana vipi? Dini yetu amrisha hivi, hata kama mekhtalafiana, tukufurishane, tumbane jina mbali mbali, tudhuufishe nguvu ya umma, au tukae pamoja, tupendane, tuvumiliane kama wamevumilia hao wao. Tukae sisi kama ulama nje wa kamera, nje wa social media. Social media shika social media, anakuangalia kila mtu hajua dini, wengine wanakaa hivi hivi, hata kumradi nyingine unapiga vita nani? Yuko vita Badr wewe au yuko Palestina unapigana na Wayahudi? Mimi sikubali kitu hivi, sikubali. Na washekhe wetu maal asaf wote nampenda mimi, imekuwa washekhe wa musimu kwa watu wa siasa. Sivyo Arafa imeshaondoka kimya.
Acha Ramadhani akaribie au Maulidi, utamsikia ba. Wangapi Waislamu tu nayo matatizo baina yetu, nataka watu tuweke sawa. Wangapi vijana wetu, vijana wavuta bangi, kina mama ovyo, tuna mambo mengi Waislamu hatuelewani, wengine wanakula mirathi ndugu zao, ndugu ndugu haelewani, hatuna umoja, hatuna misikiti, kila misikiti ina ugomvi na nini, misikiti ingine kesi yuko mahakamani. Tunayo kesi chungu mzima ambaye sheria imeamrisha tusuluhishe hii na mambo mengine. Hii watu hawasemi mbele wa ama. Ama hajui dini mzuri. Wengine wanasema, wengine wanaandika huyu Sheikh Abdulqadir hatuelewi, msufi au nani? Wewe mimi unielewi, mimi najali, mimi sijali. Wewe hujaelewa wewe nani kwanza? Wewe sijui iko hivi yuko hivi. Mimi niko mimi Muislamu tu. Wewe nakuhusu wewe soma dini kwanza, hujui. Hata kumridhisha wote, sio kumridhisha wote. Sheria ya Uislamu asema kaeni pamoja, mvumilieni, ulewesheni, uelimisheni. Mimi leo nakuja watu maulidi kafiri, wewe unakuja kesho wa khurafi, wahabi. Ndio hii solution. Wewe mradi watu maulidi wataacha, na wewe msema wahabi apende mtume, watasoma maulidi. Sasa kwa nini tunapoteza mambo mengine ambayo Mungu ameamrisha, ambayo tunaelewana naye, tukae pamoja? Na hii mambo watu wanakaa chini wanafanya kama mudhakara, ulama na ulama, kama Imam Shafi'i na wengine kwa wanakaa, lakini sio tujalie kama ugomvi. Sio lugha yangu imeeleweka, naona kama amepanic, lakini mimi kitu inaudhi sana. Unachukua ibara hawa wamekufuru, unakufurisha ndugu zako, kwa unakufurisha Waislamu. Sio umeelewa lugha yangu vizuri? Kama wewe kijana unataka kunichokonoa chokonoa, ushanichokonoa tayari, na mimi nishakupa wazi. Mimi sio mangu hivi, mambo hii watu kae chini, lakini sio kuradi. Na wewe ndugu zangu Waislamu, kila naona watu wana tabia hii, huyu anakufurisha huyu, huyu anasema mtume hapendi huyu, wana tabia hii, pigana, usimbe comments wala nini, angalia tu, chomoka. Wataona wao watu hawakubali, wataacha. Lakini wewe na tena watu itagawanyika, wengine wanakubali hii, wengine wanakubali hivi. Tumrudishe Mola wetu, tumgobe Mola wetu, tusoma dini yetu inasema nini, msingi ya dini ndio nini, some ilmu, tumgobe Mungu. Kila mmoja atakufa kusimama mbele wa Allah. Wewe na Mungu hakuna mikelemani, tafsiri hakuna. Wewe na Mungu hivi anakuuliza, jiandaa jawabu ya kumjibu Mola wake sahihi, itamridhisha yeye, huwezi kumdanganya. Lazima uangalie umoja wa Uislamu, lazima uangalie amani wa nchi, maana kupigana hii rududi inakuja amani nchi na inapotea. Usipoteze amani yetu, tuna neema sisi. Angalia Kenya juzi, tuomba Mungu si imezimika, naomba Mungu ambe Kenya na nchi jirani yetu wote amani. Angalia tu juzi tu kidogo tumeanza. Hii inasababisha vurugu ya amani. Lakini masaili ilmia watu wanakaa chini wanajadiliana kiilmu, lakini sio kumtukana huyu kumtukana. Sio imeeleweka wazee? Mimi wote mnamlaumu. Masali hii sio kudhihirisha nje, na kama toa rai yako, toa rai yako bila kumkufurisha mtu na bila kumtukana mtu. Wanasema hawapendi mtume. Kwa Abubakar amesoma maulidi, mbona alikuwa anapenda mtume? Sasa na hawa wanasema hawa mahawi wa khurafi, hii haileti solution katika Uislamu. Sijui lugha ya mimi, sijui nataka nifikishie message, imefika message. Allahumma ij'al al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqan tafarruqan ma'idan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqi wala mahrum. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair.